Mbona mniache?
Kwani na huyu ni nani?
Kandi, kwani huyo alikuwa kuje?
Mbona mniache?
Kwani umekuja? Si ulikuwa ubaki kwa hao.
Na si tulikuwa tukuje na wewe?
Huyo
But si
Mbona
amekuja
ulikataa?
uniache?
kukufanya
Si ulikataa hii deal.
Kuja, kuja tuongee na wewe.
Na unapelekea nani maua ama ni yangu?
Kuja kando. Kuja kando.
hadi kwanza kitu fanini ati amekuja na maua kwa airport. Amekujia nani?
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo yenye?
Ah, basi tulia hapa
Mimi hata sielewi hii
Huu ni nani?
basi.
Ngoja, huyu ni nani?
conversation yenyu.
Hata hajaoga amekuja tu na maua. Unaletea nani maua?
Hadi maua ni ya nini kwanza? Kandi, funny thing ni ati ako na hadi flowers.
Okay, mnakaa na huyu?
Eh, sometimes.
Juu ya kukua hapo, like he has been there for me since aende. Yes.
Sasa yeye ana run cosmetic, mi na run fashion, boutique, kuna everything.
Fashion.
Gari zote tunaziship.
Wow.
Like yeye na yeye alikuwa anasema hii mwaka akikuja atafungua maybe yacht ya magari.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we are here at the Jomo Kenyatta International Airport, by the way. Yeah, you can check. Na kuna a friend mwenye alinipigia simu akaniambia natoka majuu leo. Yeah, so that friend is one of our fans na akaniambia, "Hey Jay, leo pia mimi nataka unichukue kutoka kwa airport, that is why I'm here." Na aliniambia bibi yake ako around, so nimetafuta bibi yake, tuko na yeye hapa. But before you continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share this video. Ni aje?
Wait, wewe ndo ulikuwa unanipigia simu?
Yeah, mi ndio nilikupigia.
Wewe ni nani?
Mi naitwa Jay, friend ya your husband.
Na unanijuaje?
Na alinipea namba akaniambia wewe ndio bibi yake, na unajua hata sikuwa nimekuona, ni venye nilikuspot kwa umbali tukiongea kwa simu.
Na mbona kwanza mnanirekoda na hizi kamera zote?
Aliniambia just we record it just for memories.
Which memories?
Yeah, unajua anaweza taka maybe, unajua huwezi jua kama kuna surprise mahali.
No, na hata kwanza kitu
Memories mshatengeneza enough. Sasa memories
Kwani
yeah, alafu kitu inanistua ni ati Tyson always tells me everything.
gani?
So like nashangaa we ni friend yake aje na Jay mention kitu kama hiyo kwangu.
Na unijui. Like hata tukujui.
Yeah.
Juu like kama angekuwa nakujua pia mimi ningekujua.
Yes.
So umetusimamisha hapa, anafaa kufika in the next 5 minutes or something, alafu unaturecord tu like what's happening? Ama ni surprise.
Okay. Okay, aliniambia unajua mambo ya wanaume ni mengi, eh. Aliniambia ni record, we just keep memories. Venye mmekuwa si umeniambia mmekuwa mkikeep memories mob, eh?
Sana sana.
Eh.
Yes.
Yeah, so otherwise uko aje?
Oh, mi niko poa sana nashukuru. Yeah.
Okay, ni aje?
Poa.
Yeah. Yeah. So venye mmesikia mimi naitwa Jay, sijui mnaweza niambia pia nyinyi niwajue majina tu.
Mi naitwa Shiko na Tyson ni bwanangu.
Okay.
Yeah, I'm married to him. Yes.
Yeah, na wewe pia?
Naitwa Kandi. Tyson ni my brother na huyu ni wife wake.
Huyu ni wife wake. Yeah, so I didn't expect you, ni venye tu alikuwa ameniambia ni bibi yake peke yake.
Okay.
So kama ni sister haina shida, si ndio?
Yes.
Yeah, mmekuwa aje unajua saa
Tumekuwa poa na by the way, kama kuna kitu nimekuwa nikigoja sana ni day yenye Tyson anakam. Yeah, nimekuwa nikigoja sana. Yes, na nimekuwa tu happy, maisha ni poa. Yeah, naweza sema hivyo, maisha ni poa.
Life is for the living.
Yeah.
Hey, na imehappen aje kwani ni kama nyinyi unajua sasa sikuwa na expect a sister. Ina happen aje mko hapa hivi?
Oh, so the
Na hata maua hamuna kwani?
Oh, about maua, don't worry, maua yake iko hapa. This says a lot.
Na wewe yako iko wapi?
Yeah.
Okay. Kenya napanga ni ana direct.
Yeah. My support system.
Nani ana direct? Huyu.
Yes.
Okay.
She's my best friend.
We are looking forward to see him because Tyson is a great guy. He's a great brother. He's a great husband to her. So, yeah. That
Lani hamwezi letea hata mpoa hata maua jamani.
Maua iko hapa.
So this ni kwani ni nini iko hapa ndani?
Hii. No, this is hii ni family issue. Yeah.
So pia we unajua chenye iko huko ndani?
Ntakosa aje? Si mimi ni mwanafamilia.
Na umesikia nimemuita aje my support system? Yeah.
Your support system.
Yes.
Okay, relationship yako na your husband imekuwaje?
Wow. Relationship yangu na my husband imekuwa top notch. Yeah. So like Tyson ni msee mwenye anajua, ana care about family. Anajua how to take care of his family. First of all, Tyson is so supportive.
Communication yenu imekuwa aje ni?
Ah, communication yetu na Tyson imekuwa so good. Like ni mse mwenye atakupea every detail ya kenye anafanya. Kama ni time ya job atakwambia, "Babe, naenda job, nipatie like one hour, nikisha kuwa free tu hivi kidogo nitakutext." Na anytime akipata tu time hivi free, atachukua simu yake na utapata message. Video calls usiku wakiongea na mtoto, mkiongea naye.
Na fun fact, venye namtreat ndivyo ananitreatingi.
Guy.
Calls, like, hata tunaweza ingia family call ile yenye mnakuwa together. Tunaongea hata kama niko huko job juu tumekewa job sisi wote. Bedhi amekewa job, pia mimi nimekewa job.
Yeah, mi niko na job ya cosmetic, job bigi sana. Yes, na namshukuru sana juu ya kukua hapo, like he has been there for me since aende. Yes.
Sasa yeye ana run cosmetic, mimi na run fashion, boutique, kuna everything.
Fashion.
Gari zote tunaziship.
Wow.
Like yeye na yeye alikuwa anasema hii mwaka akikuja atafungua maybe gari yacht ya magari. But sasa acha tuone kutaenda aje. But mambo na communication na kujituma amekuwa akitreat poa.
Tuone kama ako na savings.
Venye namtreat na mtoi, bedhe kuna mtoi.
Oh.
Ako na mtoi.
Wow. How old?
Tuko na ako almost 3 years. Yes.
Almost 3 years.
Yeah, bado hajafika 3 years. Ako almost kufika 3 years.
Oh, so yeye anamjua ama alikupea?
Yes. Oh, no. Hajamuona. Like leo ndo siku yake ya kwanza ataona mtoto wake. Since tupate mtoto, hajaiona mtoto.
Hata picha hajaitumiwa, ni surprise.
Na mbona basi hamkukuja na mtoto jamani?
Mtoto ako kwa mama yake.
Kwa mama.
Yes, kwa mama yake.
So hamkuangi na yeye.
Okay, tujakuwa na yeye for some times. Yes.
Tuna compete by the way kwa kazi. Si yeye ana run mambo na cosme, mimi na run boutique. Sasa mwenye ana make the highest pia yeye trip inapangwa. Ona kama tuko airport.
Guy.
Tunapanga ka trip pia tunachomoka.
Yeah, tunaenda.
Ni kama ile kutap mgongo.
Oh, so ni competition eh?
Tumekuwa Yes, tumekuwa tukienda vacations sana na my support system.
Tuna compete but in a good way.
Nitamwita support system. Yes.
Uliniambia unaitwa?
Kandi.
Yo, Candy. Yeah.
Yes.
Well, that is great. Kama aliwafungulia business, it means that anawapenda sana.
Na do you know funny thing ni ati Kandi ndo alituconnect na brother yake. Yes.
Candy.
Yeah. So me and Kandi tumekuwa friends since high school, but hatukuwahi meet na brother yake. You know ile time high school, mko high school though amwendi kwenyewe juu au walikuwa naishi mbali na si tulikuwa tunaishi mbali, but shule tulikuwa best friends. So hapo ndo tukamaliza, akaniambia, "Hey, by the way, I can connect you with my brother." Nikamwambia, "Eh." So hapo ndo tukaanza kuongea, tukaongea, tukaongea na Tyson, tukaelewana until tukaenda na tukafanya civil marriage.
Oh.
Yes.
Mlifanya, oh, mlienda kotini
Yes.
Yeah.
Yeah,
mkasainiana, hakuna kuachana eh?
Hakuna kuachana.
no, tulienda kotini na Tyson.
Mbona hamkupanga harusi basi?
Ah, harusi.
Harusi mtu anaweza katoroka hata bila hata responsibility. Unajua at least kwa hii ya civil kuna mna sign hata prenups, mna sign vitu kama ukinicheat ama ukifanya nini, vitu kama hizo.
Yes.
Kuna ile responsibility tu juu ya law, huwezi escape.
Yeah.
Juu saa hizi watu wengi wamekuwa wakirun tu away from marriages, wanafanya vitu mbaya mbaya tu.
Na
But hii
that's why
Oh.
inakufunga hapo, inakucommit.
tulitaka hiyo. Yes.
So pia wewe ulikuwa una support hiyo civil.
Yeah, nilikuwa nimemsupport.
Yeah.
Sasa si mungefanya hiyo alafu mtuandalie harusi at least. Eh?
Harusi hiyo tutasema ni mambo ya Mungu, si ndio?
Alikuwa na haraka ya kuenda.
Ni mambo ya Mungu.
Yes, hatujui. Yeah, kenye iko hapo mbele.
Na pete yako iko wapi basi?
Oh.
Sasa kama mlifanya civil marriage, obviously lazima kukuwe na
Okay. Yes. Pete ilikuwa, do you know, like Tyson akienda mimi sikuwa nashana hivi. So unaona the more na add weight, so like pete ikakuwa ndogo. That's why nilitoa juu ya kunifinya kidole. Yes.
So ulitoa juu ya kufinywa kidogo. No, basi ni kama ume increase
Eh. Yeah, like amekuwa akini support, nimekuwa nikiishi life poa sana, so stress free, mbona nisiadd?
We na wewe ulisupport atoe pete. Mbona una yaani huwezi taka isimfinye.
Eh. Isimfinye.
Lakini na yeye anajua ulitoa pete.
Ah, ajui. Yeah, maybe akikuja akiniuliza atajulia hapo.
Okay.
Yes.
Yeah, so the relationship between you and the parents wa Tyson iko aje? Unajua hapo sasa ndo
Iko poa juu unaweza sema sister in law, like ukiwahi ona mtu na sister in law wanaelewana, jua relationship ni poa.
Oh, so mnaongea na wazazi wake.
Yes.
Ni clock it.
Yeah, clock it.
Ni kofi.
Yes.
Okay.
Her mama ananipenda sana. Yeah, na that's why alikubali kukaa na mtoto wangu.
Yeah, nilimpelekea mtoto akuwe anakaa na yeye. Yes.
So mtoto anakaa na mama.
Yes, mtoto anakaa na mama Tyson, anakaa na shosho yake. Yeah. Na hadi I think hadi atafungua huko shule, huko ndo atasomea. Yes.
So hajaanza kwenda shule.
Bado like ako almost, nimekwambia ako almost 3 years. So mpaka afikishe 4 years ndo aingie shule.
4 years si ni mingi jamani.
No, watoto wanaingia okay 4 ama 3 and a half. Ita depend na vile yeye ni msharp.
Juu bado ni
Yes.
Oh.
kadogo.
Yeah.
Oh. Ah, ni sawa sawa, haina shida, bora tu mko sawa, lakini mbona waache mtoto mdogo alewe na mama mlee jamani.
Hiyo inakuonyesha how the relationship is tea, like the both the relationships with her family and ours iko tu sawa.
Ah, yeah. Alafu pia mother in law anapenda mtoto sana. So
Na yeye hana kitu ya kufanya huko juu si pesa anatumiwa, hakuna kitu ya kufanya.
anatumiwa, amekaa tu yako tu kwa nyumba yake, akitaka kitu ziko hapo, si akae na mjukuu wake hapo.
Eh. Na wewe utie bidii.
Na mimi nitie bidii side ingine nikiwa peke yangu tu.
Fun fact, huyu mtoi ni yeye the first grand kid, so
Yeah.
Oh,
Yeah, kuna mtu
yeah.
so Tyson ni firstborn.
mwingine. Tyson ndio first born.
Ah, wow, that is great.
Yes. Yeah.
Hiyo iko sawa kabisa.
Yeah. Kabisa.
Lakini sijawaona na flowers but ni sawa tu.
Ndio hii like hii, this is the flower that he deserves. Yeah, hii ndio flower yake. Hii ndio kitu niliona naweza mbebea kama flower.
But ni sawa tu, maybe kama ni surprise.
Yeah.
Mbona mniache?
Kwani na huyu ni nani?
Kandi.
Mbona mniache?
Kwani huyo alikuwa kuje?
Kwani umekuja? Si ulikuwa ubaki kwa hao.
Na si tulikuwa tukuje na wewe?
But si
Mbona
Huyo amekuja
ulikataa?
uniache?
kutufanya
Si ulikataa hii deal.
Kuja, kuja tuongee na wewe.
Na unapelekea nani maua ama ni yangu?
Kuja kando. Kuja kando.
hadi kwanza kitu fanini ati amekuja na maua kwa airport. Amekujia nani?
Hebu unafanya nini hapa?
Huyu ni nani? Babe. Kuja
Okay.
Unafanya nini hapa?
tuongee kando.
Hapana.
Kandi.
Hebu rudi
Huyu ni nani?
Kuja tuongee kando, babe.
home, rudi home. Si hutaki hizi deals.
Na mbona mfanye hivi? Si niliwaambia acheni
Hadi uko na
Wacha aende home.
na hapana babe.
maua.
Ngoja. Kwanza okay, ni nini hiyo yenye anasema?
Na huyu ni nani mbona? Mbona sielewi?
Ni nini hiyo yenye unasema?
Mbona sielewi?
Mbona umekuja?
Kuja tuongee.
Si umekataa hii deal?
Hii si kitu poa mnafanya na nilishakukataza. Hii si kitu poa. Kuja
Kwani ni
Si kitu poa,
tuongee.
nini hiyo kwanza?
si basi si ulibaki home. Si ulibaki
Ah,
Kuja tuongee, hapana
home.
ngoja, ni nini hiyo?
no.
Ah, basi tulia hapa
Ni nini hiyo yenye?
Huyu ni
Sielewi hii
basi.
nani?
conversation yenyu.
Ngoja, huyu ni nani?
Hata hajaoga amekuja tu na maua. Unaletea nani maua?
Hadi maua ni ya nini kwanza? Kandi, maua ni ya nini? Ebu explain it for me juu sielewi. Sahii like sielewi anything.
Mfanyi kitu poa, mfanyi kitu poa by the
Mbona
Okay, ni nini?
way.
uko na
Ni nini?
Mfanyi
maua?
Si basi ungejitoa.
kitu poa.
Wewe unafanya kitu poa sahii?
Kitu ya kwanza mfanyi kitu poa.
No, unafanya kitu poa wewe?
Okay, ni nini hiyo yenye unasema yenye hawafanyi kitu poa?
Rudi tu home, rudi home babe.
Kuja tuongee kwanza juu mfanyi kitu poa.
Tunaongea ni si tulishaongea hii mambo yote jana.
No, babe, come tu.
Hapana, usiende Kandi, usiende, usiende pali.
Ah, ah.
Hakuna pali Kandi anaenda mpaka nijue.
Hii si kitu mzuri kenye mnafanya.
Enda home, ndakuja tuongee.
Hapana, like
Okay.
Enda home.
Kandi, explain it this to me.
Okay, ni nini inaendelea kwanza?
Ni explainie. Ni nini inaendelea?
We, huyu anaitwa nani?
Si huyo alikataa.
Come.
Oh.
Kandi, unajua msichana? Kandi, talk.
Okay,
Hata
Si uende home.
Kendi.
kujifanya ujui kitu yenye inaendelea, hii si kitu mzuri inaendelea, si kitu poa but
So wewe kwako wewe
Ah, basi juu ashafika, acha akae.
na huyu ni nani babe?
Si umekuja tena maua, shikilia basi.
Okay.
Sasa anakuja.
ogojea sawa basi, acha tuambie maua umekuja kuona nayo nani?
Sawa. Sawa, acha tungoje but si poa, ni sawa, acha ningoje
Okay, ni
Maua umekuja kuona nayo
juu
nini yenye unasema si poa?
nani?
wanajua. Na kwanza hadi kamera ni za nini babe?
Okay, no.
Kwa hata sisi si tumejikuta hapo kwa kamera. Tuko tumeplani.
I know.
Hii plan yote ni ya Tyson, labda endo akuja tueleze ni nini inaendelea.
Sasa anakuja
Yeah.
Acha tumgoje but no.
kuharibu na labda hata ni surprise kwa bibi yake. Sasa bibi nilikwambia ubaki home.
So, okay, ngoja, ngoja. Kwani
Alafu funny thing ni ati ako na hadi flowers.
okay, mnakaa na huyu?
Eh, sometimes.
So Kandi unamjua?
Sometimes aje, okay.
Ni mpoa wangu.
Tukuje na wewe, ilikuwa tukuje na wewe na huku ni
Ati ni
Wow.
ngoja.
Wow.
Okay, ili happen aje na wewe ukajua wako hapa hivi?
Wow.
Nilikuwa najua kila kitu yenye itakuja kutendeka, so si kitu poa kenye inataka kutendeka, mfanyi poa babe.
Ati Kandi umesema huyu ni nani?
Wa na
Zi, Kandi ya uendi.
Siendi.
ni nini hiyo yenye
Nangoja brother
Yeah, Kandi
mnasema?
yangu anakuja.
Ngoja.
haendi.
Yaani ni
Wewe enda home ndakuja.
Acha tumgoje,
nini hiyo yenye unasema ni
Ah, sawa, acha
acha tumgoje,
si poa?
abaki, acha basi abaki.
acha tumgoje,
Mnataka kumngoja?
Sawa, tulia hapo na wache drama.
acha tumgoje.
Acha drama.
Ache drama.
Kwani okay, ni nini yenye anajaribu kusema yenye si kitu poa?
Atanielezea baadaye.
So pia wewe hujui.
Hata mimi sijui.
Hata mimi naweza taka kujua. Hey.
So
Juu hadi kitu inanistua ni siku ya my husband kukuja, yetu huyu ako na flowers, ako hapa washaanza drama, sijui afanyi kitu poa, sijui nini. Na siku najua kama kuna mtu mwingine anajua, ama pia umepigiwa na bwanangu simu. Juu sahii kitu
Ona kenye najua hiyo si kitu mzuri mnafanya. Hadi mimi siwezi kubali kufanywa kitu kaa hiyo.
Kwani ni nini hiyo? Si ungesema, si useme tu hapa tujue.
Wanajua, si mko kwa kamera, mbona mngesema hizo vitu zenye sijui kenye mnaongelelea?
Nani amekuleta hapa?
Ni wewe ndio umenileta hapa juu ufanyi kitu.
Hata amejuaje tuko terminal gani kwanza? Amejuaje tuko terminal gani?
Na wewe okay, ulijua aje watu wako hapa hivi?
Si nilikuwa najua tunakuja airport. Kenya wamekujia nani?
Mnakuja wewe unakuja kama nani?
Okay, mbona wakakuacha?
They know everything. Kwani acha waongee, acha waongee.
Okay, mbona mkaacha huyu nyuma?
Acha waongee, wanajua kila kitu.
Juu huyu anashinda akipinga kila kitu. Tukipanga tuende hivi, anataka tuende west. Tukipanga tuende north, anataka tuende south.
Yeah.
Na kila kitu tunapanga anakatiza. So, sasa amejileta na maua na kuji kuona eti bwana yake.
Anakatiza. So
Mimi ati ndo kitu inanistua.
So mlikuwa mmepanga msikuje na maua?
Answer.
So mlikuwa mmepanga msikuje na maua?
Maua yake iko hapa.
Yeah, maua ndio hii. Hii ndio kila kitu yenye anafaa. Hii ndio kila kitu yenye ana deserve.
Ah, acha tungoje basi. Kaa hivyo ndio mmeamua, acha tungoje basi cause
Okay. Ama kama kuna mabibi wawili aseme, juu mbona uwe kuja na flowers? Hii ni nini? Hii ni aibu. Kwanza hii kama mimi wife, hii ni kama kunionyesha madharau. Hii ni madharau. Unakujaje kuna bwanangu na maua? Alafu unaona anavuruta huyu waende waongee. Then Kandi anasemaje wanajuana. Yes.
Kandi. Kandi, unaweza tuambia ni nini yenye anasema si kitu poa yenye mnafanya?
Huyu ako na maneno zake.
Ni yeye anajua, maybe atuelezee.
Hizi ni maneno tu zake ako nazo.
Have you been drinking?
Yeah.
Hata amelewa.
Eti amelewa. So wacha tumungoje hebu
Ukidrink tu unakuja hapa kuleta drama.
no, mbona ufanye vitu zingine?
Like in the next 5 minutes anafaa kuja.
Itisha Uber urudi home. Itisha Uber urudi home.
Lazima tumgoje basi ajue kila kitu. Acha ajue kila kitu basi.
ajue kila kitu.
Eh, acha ajue kila kitu. Si ndio? Si mmekuja ndio ajue kila kitu? Yes, I'm ready for kila kitu basi. Acha tumgoje.
So kuna kitu yenye wana plan.
Sijui hao ndo wana plan.
Huyu ndo ako na maneno. Yeah.
Hao ndo wana plan.
Natasha ndo ako na maneno.
Acha wajue plan.
Yes.
Acha tumgoje basi.
So wacha tumngoje.
Na ndio maana tulimcut off kutoka last month. Tumekuwa tukifanya mambo yetu, mimi na sister in law tunamcut off juu hata kama ni friend wetu anakuwa tu anafanya kila kitu isi
So unaona sasa ni kama
Acha
happen.
kuforce ana force vitu.
kudanganya. Go straight to the point.
Like mbona uforce relationship if kama umekuwa ukifosiwa, ukikatiwa off, mbona uforce?
Acha kudanganya, acheni kudanganya, mnadanganya. Mnadanganya.
Ukimake deal na msee ukimuhard, si anafaa pia ni ile ukiwa tajiri umeomoka. Si unafaa uvute wale wako chini.
Mwache kudanganya, ona.
Tukimvuta avutiki, anataka tu kubaki
Tumgoje, hizi maneno zote
Okay,
tuko stuck.
hazisaidii kaa yuko.
anakuja basi. Sasa tutafanya
Kaa yuko hazisaidii, hazisaidii.
Sasa si ulikuwa unasema, si ulisema first time umjui? Sasa si sahii unasema
Acha akuje basi, tumgoje.
Alidhani tushaachana na yeye tu, hakuna anything.
I'm ready. Ilikuwa nikuje hii maneno at least isitendeke, but acha tumgoje. Kaa hivyo ndio mnataka, acha tumgoje basi.
Okay.
Eh.
Yeah, so sijui alikuwa amekuambia anafika saa ngapi?
like in the next 4 minutes. I guess 4 ama 5, maybe atakuwa hapa. Yeah.
Ni sawa sawa. So wacha tumngoje. So guys, let us wait for Tyson. Yeah, so keep in touch. We will keep updating you.
Nimekuta tuongee na wewe na hutaki tuongee, si ndio?
Huwa na mimi sikupeangi babe.
Haya, sawa basi.
Ni sawa.